Ni IT au namba ya kawaida? Na hiyo hapo ni ndio magumashi yote haya.
Yaani namba
Sasa hiyo uniambie kwamba itamgonga mtu, itamlipa au itafanya nini?
Magumashi.
Na hii imeisha.
Siku 737 zilizopita.
Hii bima imeisha siku 737 zilizopita. Kwa hiyo ndio hiyo inatumika kwenye magari ya IT. Iliyokwisha ndio ionekane kwamba hii ina cover matatizo itakayopata. Hakumpi manufaa Mtanzania anayegongwa wala dereva anayeendesha. Ile imeisha 700 zilizokwisha, hii 700 zilizokwisha. Ni mastika ambayo yanachukuliwa tu ya kudanganya askari mpaka na hizi. Huyo ajenti aliyekuletea, huyo ajenti aliyekupa hiyo, sawa, yeye tayari amechukua dola 100, kawaida ni dola 50, ili upate 120,000. Yeye akakukatia shilingi 10,000, anakuandikia hapa 20, sawa, kwenye cover note hii. Na ukimfuatilia mwenye cover note hii hajui huu mpango. Hii nayo ni ya kutengeneza, sawa. Hii cover note ni ya kutengeneza. Kwa sticker ya driver haina cover note, ina wewe unayo cover note yake kwenye system utakapomuona kwamba ndiye aliyekabidhiwa gari hili. Sawa jamani? Nyie madereva
Njia ya mkato.
mnataka njia ya mkato, pamoja na kwamba huu mpango unawasaidia nyie. Umenielewa? Lakini kuna mjinga mmoja aidha ambaye anaandika hivi vikaratasi anakuhamasisha wewe, sawa, huo mpango hatutaki. Lakini angalia wanavyowaingiza kwenye shimo la chooni. Wewe unajua kwamba hapa gari langu lina bima. Bima haipo. Umeiona ina Z na bendera ya Zambia, kwamba huyu anakwenda Zambia, tofauti na hapa. Hapa alikuwa anatudanganya. Hapa
Namba ni 713.
Sawa.
Dereva anaitwa Obed Jafet.
Obed Jafet si unamfahamu? Ndio wewe, ndio dereva sasa. License namba yako?
Namba yangu mimi 446 45.
Huko inasemaje?
4,000.
Kuna 4,000, kuna 68, 42, 45.
4 68 45 45. Hiyo hiyo.
Lakini kwa utaratibu aliokuwa anakuja nao ilikuwa hajulikani ni nani aliyekuwa analiendesha hilo gari. Kwa anaweza akakugonga akarudi akakaa kama hapa, anasikiliza hivi nani amekugonga huko? Lakini kumbe yeye mwenyewe. Kwa hiyo elimu hii tunaomba muambie na wenzenu kwamba sasa hivi kwa utaratibu unaokuja magari yatakuwa na tambulika yanavyokwenda, na dereva ndio atakuwa amesajiliwa kwenye lile gari, ndio bima yake ya hilo gari. Huyu dereva anavyosomeka ndio bima yake. Hakuna bima ya kubandika tena kwenye kioo, inabandikwa stika ya dereva na license number yake. Rugero ni mjumbe wa kamati kuu wa kamati ya kitaifa inayoangalia vikwazo visivyokuwa vya kiforoza. Pia ni mwenyekiti wa association inayoitwa ITDA, ni Transit Tanzania Drivers Association. Tumekuja mkoa wa Songwe ili kutoa elimu hii kwa washikadau wa usalama barabarani ambao ni mfosa wa sheria. Kwa hiyo hiyo ndiyo safari yetu ambayo tunaifanya. Tukimaliza hapa, hii barabara itakuwa ndio ya kwanza kufanya pilot, ndio maana tumeichagua hii, lakini bado tunaendelea kwenda kutoa elimu kama hii kwenye njia zote za magari ya transit. Utaratibu ni huo, na vile vile tunatoa kwa raia kwamba kama wataona gari lolote lenye vibao vyekundu linafanya kitu ambacho, maana ulinzi ni shirikishi sasa hivi, linafanya vitu ambavyo si vya kawaida, basi waweze kuripoti polisi kwa kuchukua hiyo namba au stika iliyopo pale ya jina la driver ambayo inakuwa na license number. Tulianza na madriver, mtakumbuka pale darasani nikaonyesha na kwamba mpaka na namba, maana ile nani ile stika inayoshikia stika ya driver, ile gundi tunayosikia, tumemwambia dereva ukipata matatizo piga kwenye namba hii.
Tulianza miaka toka 2016. Kwa wanajua sana, lakini sijui ni uelewa, sijajua ni nini, kwa sababu hakimgusi mtu yoyote kuliko kama mlivyoshuhudia kwamba zimo stika za bima ambazo zina siku 700 na kitu toka zime expire. Kwa hiyo hakuna bima anayokwenda nayo pale. Usalama wake ukoje? Mtakumbuka nimewaambia kwamba hawa wenzetu watatambulika na kamati ya kitaifa ya kuangalia vikwazo visivyokuwa vya kiforodha. Kwa hiyo badala ya akipata ajali atafutwa machozi. Sawa. Tumeeleza mle ndani darasani, tumewaeleza askari na utaratibu utakapokuwa. Kupitia mfuko ambao upo kwenye kamati ya kitaifa ya kuangalia vikwazo visivyokuwa vya kiforodha. Mfumo una control uhalifu. Maana gari kama gari la transit haliwezi kufanya uhalifu, ni dereva. Na dereva sio kuwa asipojulikana anaweza kufanya uhalifu wa aina yoyote. Kuna magari mengi yako pale, huwezi kujua dereva alikuwa ni nani. Na wenzetu wa TRA wasingependa magari yaliyosema yanakwenda Zambia yarudi tena kwa Tanzania. Ndio hayo mengine mnakuta yana namba pacha. Gari liko Tunduma huku au Songwe hapa au nani Vwawa, halijawahi kufika hata Dar es Salaam, lakini unasimamishwa, unaambiwa unadaiwa. Kumbe ni namba yako imetumika kwenye gari lingine ambalo lilizungushwa limekosa usajili, na akataumbuka kwa maafisa wa forodha. Makosa yote ambayo yanakwenda kinyume na sheria za usalama barabarani, wanasema wanatwangwa cheti. Sawa. Na cheti mtu akiandikiwa sio aendelee kufanya kosa. Kama alijaza abiria, ashushe abiria sehemu ambayo watapata gari lingine. Kama aliwachaja warudishie hela zao. Lakini aweza kaandikiwa Kibaha, anakuja kuonyesha risiti hiyo huku kwamba mimi nimeambiwa nibebe hawa wa Zambia na kwenda nao mpaka kule abiria.
Mkadam, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, ni afisa mnadhimu wa Kikosi cha Usalama Barabarani nchini. Tumefuatana na wenzetu hawa wa In Transit Tanzania Drivers Association kwa ajili ya kuwapa elimu askari wetu ambao kwa kiasi kikubwa wao ndio wasimamizi wa masuala ya usalama barabarani. Katika hili kubwa tumelenga juu ya kuwafahamisha au kuwajengea ufahamu wa kuyasimamia magari ya in transit ambayo yanatoka ndani ya nchi yetu kuelekea nchi za jirani. Mafunzo haya yalianza katika mkoa wa Tanga, tukaingia Iringa, tukaenda Njombe, Mbeya na leo tunamalizia mkoa huu wa Songwe. Lengo kama nilivyosema ni kwamba kuwajengea uwezo waelewe yale ambayo baadaye tutakuja kuelekeza kwa ajili ya enforcement, kwa ajili ya utekelezaji. Wakiona gari, wakiingiza kwenye mfumo, watatambua kwamba hii gari dereva yuko ndani, bila kumuuliza jina lake, jina linasomeka, namba ya gari inasomeka, stika inasomeka, lakini kama yuko na wenziwe pia na wao taarifa tunazipata. Hii itatusaidia kwa masuala ya usalama barabarani, lakini pia kwa masuala ya kuzuia uhalifu kwa ujumla. Sometimes gari inawezekana huyu alikuwa nayo sio anayesomeka kwenye, tunaweza kuhoji kwa nini gari hii imetoka Dar es Salaam na dereva anasomeka hapa huyu, lakini uliyekuwa nayo ni wewe. Tunaweza tukatambua hapa kwamba kuna uhalifu fulani umefanyika. Kwa hiyo lengo ni hilo, na baada ya kumaliza korido hii ya Dar tu barabara hii ya nyanda za juu kusini, pia tuna mpango wa kuelekea korido ya kaskazini ya Tanzania kupitia mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara na kuelekea nchi za jirani. Baadaye tutakwenda korido ya Central ya kati na kati kupitia mikoa ya Dodoma, labda kuelekea Geita, Mwanza na mikoa ya kumalizikia kuingia katika nchi jirani. Kwa hiyo sisi tumefuatana nao. Lakini ukiachia mambo haya ya taaluma iliyotolewa na wenzetu, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nimezungumza nao masuala ya usalama, namna gani ya kujibehave wanapotoa huduma kwa umma, lakini pia kuacha vitendo vya rushwa ambavyo tumekuwa tuna kama mapolisi usalama barabarani tumekuwa tunaelekezewa vidole na masuala mengine ya kiutawala. Pia wamepata elimu ya namna gani ya upelelezi Wa makosa ya usalama barabarani, ajali hizi. Mwanasheria wetu yule wa kikosi alitoa hiyo taaluma. Hayo ndiyo yaliyotufanya kuja katika mikoa.
WP 1115 PC Flora, traffic wilaya ya Momba. Kwa kifupi mafunzo ni mazuri, tumeyapokea vizuri. By the way, yatatusaidia kwa sababu katika usafirishaji kwa upande wa IT ni vitu vingi ambavyo tumevijifunza na vimebadilika tofauti na awali. Kwa hiyo kwenye kazi yetu itatusaidia kugundua udanganyifu ambao ulikuwa unatokea hapo awali, lakini pia kusave matatizo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatokea kwenye serikali ikiwemo uwizi katika hizi bima ambazo zilikuwa zinabandikwa ambazo ni fake, ukiikagua unakuta imeisha muda mrefu, lakini ukiisoma pale unaona inasomeka iko valid, kitu kama hicho. Lakini pia kwenye kazi yangu, kwa changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo, itanisaidia. Nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sivijui, nimevijua, lakini nilivyokuwa navijua vimeongezeka zaidi na zaidi. Naahidi ushirikiano na tutafanya kazi kwa uaminifu.
7240 sio John, niko ofisi ya RTO Songwe. Kikubwa tumepata mafunzo yatujengea uwezo, tunaamini baada ya muda mambo kila kitu kitakuwa kinaenda vizuri. Ule ubabaishaji ambao ulikuwa unafanyika mwanzo, tunaamini tutakuwa tunautatua kwa kiasi kikubwa.
Obedi Jafet Polela ni dereva wa gari za IT. Mfumo niliopata hapa, mafunzo niliyoelewa hapa, nimeelewa vizuri sana kwa sababu yamekuja jinsi tunavyoyataka, kwa sababu uhuni ulio unafanyika. Kwa mfano kama hivyo unapotuambia bima imeisha miaka 700, siku 700.
Siku 700.
Leo mimi natembea nayo barabarani, kinachokuja kutokea sisi hatujui ni kitu gani kinachotokea, lakini kwa mfumo huu waliofanya sasa ambao tunakuja kugundua ni mzuri sana kwetu sisi. Mimi naona utatusaidia sisi madereva kwanza, kwa sababu inaonyesha kwamba maanake kama ulikuwa unaishia Tunduma, maanake uende moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Zambia, kwamba usiishie Tunduma, maanake wewe ni dereva ambao unataka uifikishe gari isiishie njiani. Huo mfumo ni mzuri, kwanza utatusaidia hata sisi mojawapo ambao tunaishia Tunduma, ili tuweze kupata kipato zaidi ambacho kinaweza kikatusaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii kazi inayofanyika sasa hivi na wakuu wetu wa nchi. Mimi naona itakuwa itatupendeza sana sisi. Itakuwa ni kazi yenye mpangilio mzuri sana, kwa sababu hata maofisini sasa watakuwa wanatumia akili kwamba hatuwezi kumpa mtu gari ovyo ovyo. Umeona? Sio kama mwanzo unakuta mtu anapewa tu gari mradi dereva tu chukua gari nenda. Matokeo yake huko njiani anakuja analitupa gari la watu, mazingira yanakuwa ndio kama hajulikani. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi mimi nina imani kwamba mazingira haya tuliyoyapata sasa hivi, kwa mafunzo haya, mimi na imani tutafanya kazi kwa weledi zaidi. Maana sitakubali kwamba unipe tu gari bila kuijua gari kwamba ina jina langu, umeona, au bima yake iko vipi. Lazima nijue hii gari imekamilika vigezo vyote, ili nisije nikasumbuliwa tena nini barabarani.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.